Uliniona toka mbali.
Aina mtazamaji wa Tumaini TV, mtazamaji wa Sauti Live, ni Jumapili nyingine tena nikikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa tuweze kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Ni Sauti Live na mimi ni Mary binti wa Yuda. Siku zote nakwambia Mary binti wa Yuda ni mmoja tu. Na leo katika sehemu yetu ya kwanza ninao kwaya ambayo jamani ni kwaya Mtakatifu Don Bosco kwanza. Hii ni kwaya ambayo ina wimbo maalum kwa ajili ya mkutano wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Afrika Mashariki AMECEA, kama unavyosikia sikia pilika pilika za matayarisho ama maandalizi ya mkutano huu ambao unatarajia kuanza Julai 8 mpaka 18 mwaka huu 2022. Nakumbuka Tanzania ndio mwenyeji wa mkutano huu mkubwa kabisa wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu unaitwa AMECEA, lakini unafanyikia hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Basi ni nao wapendwa katika Bwana ambao wako katika kamati mbalimbali kule wakihakikisha kila kitu kinakwenda sawa ili kuweza kuwapokea mababa zetu kutoka nchi mbalimbali zinazounda umoja huo. Karibu sana mtazamaji, tuweze kuwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Darasa sijakusikia kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ehe. Habari ndio hiyo.
Naam.
Mtazamaji, ninaye mwalimu wa kwaya Mtakatifu Don Bosco kutoka parokia ya Mongo la Ndege, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambao wao wamepewa jukumu la kutengeneza wimbo ambao ni maalum kwa ajili ya uhamasishaji na ukaribisho wa mababa zetu katika mkutano huo mkubwa kabisa wa AMECEA ambao utafanyika nchini kwetu Julai 8 mpaka 18 mwaka huu. Tukufahamu kwa majina.
Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina ninaitwa Pascal Mwanache. Kama ulivyodokeza, ni mmoja wa walimu wa kwaya ya vijana ya Mtakatifu Don Bosco kutoka parokia ya Mtakatifu Clara Mongo la Ndege, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Asante sana Pasco. Lakini kabla tujasonga mbele, kwa nini mliamua kuichagua kwaya ya Mtakatifu Don Bosco kufanya wimbo huu? Kuna kwaya nyingi sana. Why Mtakatifu Don Bosco?
Hatukuchagua, lakini ni fursa ambayo tuliiona kwamba basi mababa wanakuja kutoka katika mataifa takriban 8, wanapaswa kukaribishwa. Kwa sababu sisi ni wakarimu, kama unavyoona vijana wana ile hamsha ya ukarimu. Sasa basi wachukue jukumu la kuandaa wimbo kukaribisha mababa. Kumbe hakukuwa na uchaguzi, ila kulikuwa na maamuzi na nia ya dhati.
Zipo kwaya nyingine ambazo zimeshatengeneza wimbo wa AMECEA?
Zipo kwaya nyingine nyingi na bado zinaendelea kutengeneza nyimbo mbalimbali za AMECEA na zinazidi kuja. Kwa hiyo basi tunazikaribisha na kwaya zingine pia ziweze kushiriki kwa sababu ni jukumu la kwetu sote kuwakaribisha mababa.
Utaratibu uko vipi katika kuandaa wimbo wa AMECEA?
Utaratibu naweza nikasema kitu cha kwanza ni kupata matini, maneno ambayo yanaendana na mkutano mkuu huu wa 20 wa AMECEA. Maneno namna gani? Kwanza inaweza kuwa ni hiyo AMECEA yenyewe, kwamba AMECEA ni nini ukaelezea, lakini vile vile dhima ya mkutano huu mkuu wa 20 ambayo ni utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote kwa ajili ya maendeleo endelevu ya mwanadamu. Kumbe haya mambo mawili ukiyachanganya unaweza kupata kitu kizuri kwa ajili ya kutunga wimbo. Lakini kama unavyofahamu, sisi tunafanya kazi juu ya, tuko chini ya walezi ambao ni mababa zetu wa kiroho. Wao wanafahamu liturujia, wao wanafahamu mambo ya teolojia. Unapokuwa unaandika, jaribu kuwaona, angalia maneno yao, maneno walioyaandika pale yanaendana na hadhi na utaratibu wa kanisa Katoliki. Wakijiridhisha, basi unaweza kutunga wimbo na ukiwa mzuri kwetu sisi tunaopokea, unatusaidia kwa ajili ya kuhamasisha kwa ajili ya mkutano wenyewe ambao unakuja mbele yetu.
Pengine wapo walimu wanaokutazama kutoka majimbo Katoliki mbalimbali na wanatamani nao wawe mojawapo kati ya kwaya ambazo zinatengeneza wimbo kwa ajili ya mkutano mkuu wa AMECEA. Pengine ungetueleza walau kwa ufupi dhima hasa ni nini ya mkutano huo na AMECEA ni nini, yaani vile vitu muhimu ambavyo vinatakiwa kuwepo katika wimbo.
Asante. Kama nilivyodokeza awali, kwanza niseme kwamba tunakaribisha na tunatamani tuwe na nyimbo nyingi sana kwa sababu tukio hili ni kubwa, tukio ambalo limetokea mara ya mwisho ilikuwa ni miaka 20 iliyopita, 2002. Kumbe basi kipindi cha miaka 20 kulikuwa na ombwe, kulikuwa na utupu. Sasa tunatamani tuwe na amsha, tunatamani tuwe na nyimbo nyingi iwezekanavyo. Kwamba hilo la kwanza nawakaribisha. Lakini la pili, watunge nini sasa? Nimesema mambo mawili hapa. Jambo la kwanza ni kuhusiana na AMECEA yenyewe.
Yes.
Kwamba hili ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Mashariki mwa Afrika. Takriban nchi 8 zimejiunga pamoja wakawa na shirikisho lao lenye makao makuu pale Nairobi. Kumbe basi unaweza kuelezea kuhusu AMECEA na matunda yake.
Yes.
AMECEA, wazo la upatikanaji wa AMECEA lilipatikana hapa pa Tanzania mwaka 1961. Hilo ni moja wapo kitu cha kujivunia kwamba wazo la uundaji wa AMECEA, mababu walipokutana wa hizo nchi karibu 5-4 hivi, wazo la kuunda AMECEA lilianzia Tanzania. Lakini matunda ya uwepo wa AMECEA unaweza pia ukatunga uwepo. Kitu cha kwanza tunachokizungumzia kwa kiasi kikubwa ni uwepo wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo.
Yeah.
Wazo la mababa hawa wa AMECEA. Kumbe unaweza ukaandika kwamba faida nyingine ya uwepo wa AMECEA na ujio wa hawa mababa, umuhimu wake kwamba tunajivunia kanisa letu leo lipo kama lilivyo kwa sababu ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kumbe hilo pia ni tunda la AMECEA. Lakini vile vile jitihada mbalimbali za kichungaji. Tunacho chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki inaitwa CUEA, kiko pale Nairobi, tunda la AMECEA na mambo mengine. Lakini vile vile ukiachana na AMECEA hiyo na matunda yake, bado watunzi wanaweza kutunga kuhusiana na utunzaji mazingira. Na mababa wa AMECEA wanakuja kufanya majadiliano ya utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya mwanadamu, wakijaribu kupita mule ambapo alipita Baba Mtakatifu Francisco kupitia ule waraka wake wa Laudato Si, ambao ni sifa iwe kwako Bwana, juu ya uumbaji wa hiyo utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote. Kumbe basi hata utunzaji wa mazingira wakihusianisha na uumbaji, bado unaweza ukapata kitu kizuri sana kwa mtunzi mzuri, ukatunga kitu kizuri kwamba uumbaji, sisi wanadamu tumekaimishwa tu, ni waumbaji wenza, tumekaimishwa tu mazingira, tumeyakuta, tuyatumie kwa ajili ya manufaa ya dunia, kwa ajili ya manufaa ya kwetu sisi wenyewe, lakini tusisahau kuna ambao wanakuja. Kumbe basi hayo mambo matatu walao watunzi wanaweza wakajikita hapo wakatunga na kupata nyimbo nzuri sana za kuhamasisha mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA.
Aha, okay. Mtazamaji, kwa wewe mtunzi ambaye unanitazama, usiache kutumia fursa hii kama ulivyomsikia Mwalimu Pasco hapa amekuelezea vema kabisa. Kwa hiyo kama una nafasi na unaweza kufanya hicho kitu kwa wakati huu, tafadhali fanya, tuendeleze kanisa letu. Ndio maana tunasema ushirika, ushiriki na umisionari, si ndio? Kanisa la Kisinodi. Hii ni Sauti Live, mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi kupitia 0767 303038, 0767 3038 30303838 ni nambari yetu ya ujumbe mfupi. Tafadhali usipige, naona tayari kuna watu wanapiga hapa. Kama una lolote la kutaka kufahamu kuhusiana na jambo hili, tunasema tuna jambo letu Tanzania, kupokea mababa zetu kutoka nchi 8, sio jambo dogo, kwa siku 10, si ndio? Siku 10 kukaa na ugeni mkubwa namna hiyo unahitaji maandalizi ya kutosha, lakini maandalizi pamoja na shamla shamla jamani, nyimbo, mambo mengine mengi kabisa. Baadaye tutakuja kuona wale mama zangu wanakuambia mwanamke. Mimi simalizii, ila naona tabasamu kubwa hapa kwa mwanamke ambaye yuko katika studio hii, na baadaye atatujuza iko alichokishika iko tunakipataje. Mimi nimekitamani sana. Tafadhali kwa wewe ambaye unapiga, naomba usipige, usipige mtazamaji, tafadhali tutumie ujumbe wako. Pasco, na rejea kwako. Wimbo wenu huu mmeshaurekodi sasa, unakwenda kwenye audio tu ama tayari mmeshaweka na video?
Tumesha rekodi kwa upande wa audio na vile vile video. Ndio ujio wetu hapa pia, tunavyouimba hapa, tunavyozindua hapa rasmi, basi tunauhakikishia kwamba baada ya hapa video itakuwa iko tayari.
Oh. Wow. Pengine kuna uwezeshaji wowote ambao unafanyika ili kwa pengine kuna mwalimu ama kwaya inasema mimi natamani sana kutengeneza wimbo lakini siwezi kumudu gharama za studio. Vipi, mnaweza kuwawezesha kwa vikundi vya hivyo?
Kuwawezesha sisi kama Don Bosco kwa labda niseme kitu kimoja, kikubwa ni nia.
Subiri kwanza. Nyinyi mmefanya kama Don Bosco wenyewe, kila kitu mmefanya wenyewe.
Tunamshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa tumefanya kama sisi, kwa sababu tulikuwa na nia. Pale tuliposhindwa basi kulikuwa na waliotushika mkono. Ndio, kwa sababu kwenye kwaya kuna wadau, kuna walezi.
Kwa hiyo jamani, nyinyi mnaoshindwa mtafute nalo kushika mkono kama alivyoshika mkono Don Bosco, si ndio jamani? Inakuja kwako dada Rose, moja kati ya wadau wa kwaya Mtakatifu Don Bosco.
Karibu.
Unajisikiaje kwaya ambayo uko nayo karibu kupata nafasi hii na kutengeneza kitu kama hiki?
Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jitihada zao, kwa sababu kuna mmoja alikuwa anatuambia asubuhi, bwana mnaenda lakini mtakuwa ninyi ndio mmewavuta kwa sababu mpo kwenye kamati. Lakini mimi ni juzi Ijumaa ndo nakuja kushtuka, nauliza wimbo mzuri hivi, namuuliza Josephine, huu wimbo mzuri hivi nauomba, akaniambia bado hujatoka, utatoka Jumapili.
Okay. Wow.
Naongea na mwanachi ananiambia bwana kuna moja mbili tatu hivi na hivi, madam tunakuomba kufika una wimbo bwana. Kwa hiyo nilifurahi. Leo nikitoka lazima niwanunulie soda.
We. Sasa na mimi unaniachaje?
Wewe nakuacha na nywele. Kwa hiyo walifanya ubunifu, walimiliki hili jambo, walilipokea wakalimiliki. Huu ugeni wameumiliki, wakasimama ama wakawajibika katika nafasi yao ya kwaya. Na ninaamini wanaendelea kuwajibika katika nafasi ya kusali pia, ili Mungu ajalie huu mkutano ufanikiwe katika hali ya ufanisi mkubwa. Lakini muda wakatoa muda wakajifunza, wakaandaa huo wimbo wakajifunza. Kuna gharama kama walivyosema. Hata za kuja studio ni gharama, wamejigharimia wao kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ninawafurahia, ninawashukuru, ninaomba na kwaya nyingine, fursa haiji mara mbili. Fursa inakuja mara hii. Tumeona kama hivyo wameshatoa wimbo. Sijui nisithubutu kusema ni wa kwanza. Lakini huenda ukawa ndo mara ya kwanza. Yaani nyimbo huenda kuna ambao wameshatoa mapema lakini hawajazirelease. Lakini hawa wametumia fursa papa wameshatoa wimbo. Kwa hiyo si tu ya wimbo. Yaani hata wewe huo ufupi wako, fursa gani unaweza ukaitumia?
Umeona hapa?
Kwa hiyo kila mmoja atumie fursa inayokuja. Ikija tu fursa nimekutania wewe mrefu.
Mimi mrefu najiona, sasa sijioni.
Fursa yote inayokuja itumie immediate, usichelewe. Kwa hiyo hata kwaya nyingine hawajachelewa, wafanye jambo.
Na mtazamaji, unatazama Sauti Live. Nipo na kwaya ya Mtakatifu Don Bosco kutoka parokia ya Mongo la Ndege, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ni moja kati ya kwaya ambazo tayari imeandaa wimbo wa uhamasishaji, lakini na ukaribisho pia wa mababa zetu wa mkutano mkuu wa AMECEA ambao unatarajia kufanyika mapema mwezi Julai mwaka huu hapa nchini kwetu Tanzania. Basi kwa wakati huu nisikuchoshe mtazamaji, hebu tupate kusikia sauti tamu za huo wimbo ambao wameuandaa kabla tujakwenda kutazama video yao ambayo iko tayari kabisa. Karibuni kwaya jamani, tumwimbie Bwana katika roho na kweli, Tunatamani kusikia kapela ya wimbo ambao umeuandaa kwa ajili ya mkutano mkuu wa AMECEA.
katika roho na tumwimbie Bwana.
Karibuni. Mwalimu. Nenda tu mwalimu. Nenda mwalimu. Mwalimu subiri mwalimu. Mwalimu subiri kidogo. Rudi tena nyuma mwalimu. Tumwimbie Bwana jamani.
Katika roho na Tumwimbie
Katika roho na kweli. Chomoa hii mic mwalimu ili uwe free, au sio? Anaitwa Mwalimu Pasco jamani. Yeye ametumia fursa. Basi tuone kwaya Mtakatifu Don Bosco na wimbo wao.
Karibu AMECEA, karibu Tanzania, uchochee imani ya Wakristo. Tan, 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 tan.
Karibu AMECEA, karibu Tanzania, uchochee imani ya Wakristo.
karibu
Mzazi wa jumuiya ndogo ndogo, karibu Tanzania, karibu AMECEA, karibu Tanzania, uchochee imani ya Wakristo, kujadili utunzaji mazingira, karibu Tanzania,
karibu karibu Tanzania.
Umoja wa mabaraza ya maaskofu wa Katoliki wa nchi za Afrika ya Mashariki, karibuni. Karibu AMECEA, karibu Tanzania, uchochee imani ya Wakristo.
karibu
Mzazi wa jumuiya ndogo ndogo, karibu Tanzania, karibu AMECEA, karibu Tanzania, uchochee imani ya Wakristo, kujadili utunzaji mazingira, karibu Tanzania,
karibu karibu Tanzania.
AMECEA na mwanaye jumuiya ndogo za Kikristo vimekuwa chimbuko la Karibu Tanzania.
Kujadili umuhimu wa kuyatunza mazingira kwa mwanga wa Injili na mafundisho ya Kanisa. Karibu AMECEA, karibu Tanzania, kuchochea imani ya Wakristo.
karibu
Mzazi wa jumuiya ndogo ndogo, karibu Tanzania. Karibu AMECEA, karibu Tanzania, kuchochea imani ya Wakristo, kujadili utunzaji mazingira, karibu Tanzania.
karibu Mazingira, karibu Tanzania. Tulinde uhai wetu kwa kuyatunza mazingira, tuheshimu uumbaji ulioratibiwa na Mungu.
Karibu AMECEA, karibu Tanzania, kuchochea imani ya Wakristo.
karibu
Mzazi wa jumuiya ndogo ndogo, karibu Tanzania. Karibu AMECEA, karibu Tanzania, kuchochea imani ya Wakristo, kujadili utunzaji mazingira, karibu Tanzania.
karibu
Mjipigie makofi basi jamani. Hongera sana mwalimu kiongozi, Mwalimu Pasco. Jipigeni makofi tena jamani. Mtazamaji, ni wimbo maalum kwa ajili ya uhamasishaji na mapokezi ya mkutano mkuu wa mabaraza maaskofu nchi za Afrika Mashariki ambao utafanyika kuanzia Julai 8 nchini Tanzania. Wimbo huu kwa mara ya kwanza kabisa niseme leo tuna ulaunch kupitia Sauti Live. Kwa mara ya kwanza wimbo huu ndio unaimbwa, ndio unasikika masikioni pa wengi ambao hawakuweza kusikia ama kufahamu. Basi tunaendelea kukukumbusha shangwe za AMECEA ndio zimeshaanza nchini kwetu Tanzania. Popote pale unapotutazama, kama ni mwalimu, kama ni kwaya, na unaweza kufanya chochote kutengeneza wimbo mzuri kwa ajili ya kuhamasisha mkutano huu wa AMECEA, tunakukaribisha sana uweze kufanya hivyo. Hongera sana Mwalimu Pasco.
Nashukuru, tumshukuru Mungu.
Amina. Kwako dada Rozi, naona muda wetu unatutupa mkono sasa. Hebu tuambie, naona umekamatia kitenge kizuri kabisa kinachosomeka AMECEA Karibu Tanzania 2022. Wapi tunaweza kukipata kitenge hiki?
Kitenge hiki, mpendwa mtazamaji, kinapatikana pale Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Kurasini, tunaweza kusema TEC.
Yes.
Kinapatikana, kiko pande tatu au tunasema piece tatu, Ni shilingi 30,000.
Pisi tatu.
Si tu hapa Dar es Salaam, ni Tanzania nzima. Upo Songea, Rukwa, popote ulipo unakihitaji, wewe wasiliana, tuna ofisi za labda jimbo lako, labda viongozi wao watajua namna ya kukipata na namna ya kukufikishia. Popote ulipo unaweza ukakipata hata nje ya Tanzania na hata katika nchi ambazo zinakuja, Ethiopia, huko Kenya, Uganda.
Malawi.
Umeshashona?
Ni naachaje kushona kwa mfano?
Nimesikia Nasikia umekata hivi vyote ndio umeshona.
Au unataka unipe? Yaani wewe sitaki kusema sana ila nikivaa utaona.
Kwa hiyo hiki kitenge usiache kuwa nacho Kwanza ni vichache.
Kabisa.
Hivyo vinaisha na hisi hii wiki.
Wewe nadhani mimi kuwahi nilikuwa mjinga?
Kwa hiyo hata mtazamaji hawahi kukinunua.
Yes.
Wanakwaya wawahi kununua.
Au lazima.
Lakini sasa kikubwa hiyo tarehe 10 siku ya ufunguzi.
Ndio.
Yaani tumiminike tujae mpaka Vijana wanasema mpaka iteme, yani mpaka iteme.
tumwagike.
Kwa hiyo tujiandae kabisa pamoja na shughuli zetu za maparokiani tarehe 10, jambo letu pale Taifa. Tukutane kwa wingi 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 kabisa. Kwa hiyo wakati wote tuko kwenye sare zetu, ikitokea huna basi taelekezwa namna nyingine ya kuvaa.
Mimi nitakufuata kile kikiharibika kikini bana bana. Basi walau kwa dakika ambazo zimebakia, dakika zetu tatu zinaweza kusoma ujumbe ambao nimeupata. Huyu anaitwa Brandina toka jimbo kuu la Mbeya, anasema uimbaji umependeza sana na hongereni kwa uimbaji mzuri. Hongera pia kwa mwalimu kiongozi, pia mtangazaji umependeza sana. Asante sana kutoka Mbeya.
Darozi vipi sasa, mbona hivyo lakini kiatu changu umekipenda. Tafadhali kwa wewe ambaye unapiga, mtazamaji usipige. Anasema tumwimbie Bwana. Anaitwa Johni kutoka Chalinze. Hongera sana mwalimu kiongozi, umefanya kazi nzuri. Hongera mwalimu Pasco. Huyu anaitwa Rosi, hajaniambia anatokea wapi. Anasema hongereni sana, Mungu azidi kuimarisha katika utume wenu wa uimbaji. Haya, anasema hongera sana wanakwaya, mko vizuri, Mungu awabariki sana. Hajaniambia anaitwa nani huyu. Huyu anaitwa mwalimu haya, anaomba nimsaidie apate namba za mwalimu Pasco. Pasco. Vipi sasa? Octavian Kinyamagoha kutoka Makambako anasema wimbo mzuri sana, una ujumbe unaojenga. Hongereni wanakwaya. Tumwimbie Bwana. Anaitwa Mary, anatokea parokia Kristo Mchungaji Mwema Kimanga. Wanakwaya hongereni sana kwa utume wenu na Mungu awabariki sana. Jumbe ni nyingi lakini nitamfikishia mwalimu kiongozi. Muda nao unatutupa mkono. Shukrani sana kwa kufika. Asante sana kwaya ya Mtakatifu Don Bosco kutoka Mongo la Ndege, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Basi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu. Sio kwamba ninaondoka, tutarejea tena sehemu ya pili na kwaya ya Mtakatifu Josephine Bakhita kutoka parokia ya Pugu. Shukrani sana, endelea kutazama Tumaini TV. Kumbuka leo ndio launching ya wimbo huu wa uhamasishaji wa mkutano mkuu wa AMECEA 2022 ambao unatarajia kufanyika mapema mwezi Julai hapa nchini kwetu Tanzania. Endelea kutazama Tumaini TV, nitarejea katika sehemu ya pili.
Karibu AMECEA, karibu Tanzania, Chochea imani wa Kristo, mzazi wa jumuiya ndogo ndogo, karibu Tanzania, karibu AMECEA, karibu Tanzania, chochea imani wa Kristo, kujadili utunzaji mazingira, karibu Tanzania.
Umoja wa mabaraza ya maaskofu wa Katoliki wa nchi za Afrika ya Mashariki, karibuni.
Karibu AMECEA, karibu Tanzania,
Chochea imani
wa Kristo, mzazi wa jumuiya ndogo ndogo, karibu Tanzania.
AMECEA 2022.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu.